Yesu asifiwe mchana wa leo. Yesu ni Bwana ndani yangu, ameniokoa mchana wa leo. Majina ni Pastor Jane Muthenya. Karibuni tena katika YouTube channel yangu, tukabarikiwe pamoja. Kabla sijaenda kuanza, nataka tuombe kwanza, tukaribishe Roho wa Yesu mahali hapa awe pamoja nasi. Tuombe na tuamini. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Mfalme. Sante Yesu kwa kutupea nafasi hii ambao ni yako Bwana. Sante Yesu kwa mchana wa leo. Roho wa Bwana nakukaribisha mahali hapa, uwe pamoja nami. Nanena uwezo wako na nguvu zako juu ya maisha yetu. Nasimama kinyume na kila utawala wote wa giza, kila maroho zote utumwa kinyume na ibada hii, ninakatakata minyororo yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tawala Bwana, tawala mfalme wa ajabu. Karibu uwe pamoja nami, unishindanie, unionekanie. Pasipo wewe Bwana siwezi lolote. Chochote nitatenda hapa ni kwa ajili yako na ni kwa Yesu aliye Bwana nimeomba na kuamini. Amen, amen. Mimi ni mke, mimi ni mama na nampenda Yesu kwa sababu alinipenda kabla sijamjua, na namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenirehemu kuja kuongea na wewe. Na kabla hatujaingia katika maandiko, kuna wimbo moja wangu nimetoa mimi mwenyewe, Mungu alinipea na ni wimbo mzuri. Ndio nataka kwanza huu wimbo uimbe, na ukimalizika kuimbwa nitaingia, nitaongea neno la Mungu na nitanena kulingana vile Roho wa Bwana ataniwezesha. Karibu, karibu ubarikiwe na Mungu wa mbinguni akunene mema. Asante. Wimbo inaitwa Hakuna Jambo Ngumu Linalomshinda Bwana. Tuimbe pamoja. Kuna jambo ngumu linakushinda Bwana. Kuna jambo ngumu linakushinda Bwana. Magonjwa unaponya, hakuna jambo ngumu. Magonjwa unaponya, hakuna jambo ngumu. Kuna jambo ngumu linakushinda Bwana. Hakuna jambo ngumu linakushinda Bwana. Kamwe. Wewe ni Mungu wa miungu, wainua walioshushwa, hakuna jambo ngumu. Wainua walioshushwa, hakuna jambo ngumu. Hakuna jambo ngumu linakushinda Bwana. Hakuna jambo ngumu linakushinda Bwana. Saratani, kifua kikuu, hakuna jambo ngumu Bwana. Inua waliofungwa, hakuna jambo ngumu. Wafungua waliofungwa, hakuna jambo ngumu.
Kushinda Bwana, hakuna jambo gumu linakushinda Bwana. Kifo na mauti Bwana, ubarikiwe Yesu, uinuliwe milele. Umenikomboa onja, hakuna jambo gumu. Umenikomboa na laana, hakuna jambo gumu, hakuna jambo ngumu linakushinda Bwana. Hakuna jambo ngumu linakushinda Bwana. Hakuna jambo gumu linakushinda Bwana. Hakuna jambo gumu linakushinda Bwana. Ni wote Yuda utukuzwe. Huo ni wimbo yangu na ni album. Niliimba kwanza kama MP3. Juzi nimetoa video. Nyimbo zake ni 6. Na nashukuru Mungu. Kuna ile ingine inaitwa Bwana Yesu, wengi wameiona. Kuna ingine inaitwa Umeketi Enzini. Kuna ingine ya Mwia Iwaetune. Kuna Nanyenyekea. Ziko nyimbo 6 za kumwabudu Mungu. Na namshukuru Mungu. Kwa nini nimeweka hiyo wimbo? Inalingana na kile naenda kufundisha ama kusoma siku ya leo. Na neno ambao itatuongoza siku ya leo itatoka katika Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, na inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Namba 3, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mstari wa 4, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima uliokuwa nuru ya watu. Mstari wa 5 na ndio wa mwisho, nayo nuru ya ng'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mungu aibariki neno lake. Na kwa saa hii haya maandiko ni Yohana aliandika haya. Yohana aliongea kuhusu nini? Yohana aliongea kuhusu Yesu Kristo. Na akasema hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Neno ni nani? Neno ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo ako na majina mengi. Ni nuru ya dunia, ni mzabibu wa kweli, ni mkate wa uzima. Na akasema tena mstari wa pili, huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu. Yaani Yesu Kristo alikuwa kwa Mungu, alikuwa pamoja na Mungu. Mstari wa 3 anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote. Yaani dunia hii tunaona, miti iliyo ndani, chochote tunaona na macho yetu na kile hatujaona kilifanyika kupitia Yesu Kristo. Na bila Yesu Kristo hakuna kitu kilifanyika, hakuna kitu kiliumbwa, hakuna kitu kingekuweko bila Yesu Kristo. Mstari wa 4, ndani yake ndimo uliomo kuwa uzima, na uzima ule ulikuwa nuru ya watu. Yesu Kristo ndiye alikuja akatupea uzima. Hapa sasa ndio kuna kuhubiriwa sasa. Yesu Kristo akiingia ndani ya mtu, ama vile aliingia kwako wewe dada, wewe ndugu, alikupea uzima. Na alipokupea uzima, uzima huo ni wa kukufanya wewe uishi maisha ambayo ni maisha ya ukamilifu, ni maisha ambayo hayana masumbuko. Siongei kuhusu kutokuwa na shida. Mwanadamu ni lazima awe na hali ambazo zinamsukuma kwenda kwa Mungu. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuja kutupea uzima. Uzima gani? Ule tulinyang'anywa na shetani. Kumbuka hapo mwanzo Mungu aliumba Adamu, na alipomuumba Adamu akamtolea Eve mke wake, nao watu akawaweka shambani mwa Edeni, na mahali pale Bwana Mungu akawapea sheria, akawaambia msiwahi kula, mkule matunda yote, lakini ya katikati msile. Na wakati mmoja Ibilisi, shetani, maana shetani alikuwa malaika, akakuja akawadanganya, akawaambia Mungu aliwadanganya, kuleni mfunguke macho muone kama yeye. Uzima wa mwanadamu, wakati walifanya hivyo tu, ndio walitengana na Mungu na wakafukuzwa katika shamba la Edeni na wakaenda. Walipoenda, ndio Mungu tu baba yetu alikaa mbinguni akajiuliza, ushirika wangu na mwanadamu utarudishwa na nani? Na akiwa hapo akauliza malaika, malaika wakawa hana jibu. Akauliza viumbe vyote, lakini Yesu akasimama. Nataka kuongea kuhusu uzima. Akamwambia, Baba, nitaenda kuokoa watu wako kutokana na dhambi zao. Maana Yesu tu alikuwa. Hizi vitu zote zikifanyika, mwanadamu akiumbwa, dunia ikiwa, hukuumbwa na kuwe na kuwe, Yesu Kristo alikuwa up. Na Yesu akakuja, akatufia akasaliwa kama mwanadamu, maana angeshuka mbinguni kama wingu cha, hakuna mtu angemkubali. Alinyenyekea akazaliwa kama mwanadamu, vile mimi nimezaliwa na wewe umezaliwa, na vile tunapata watoto tu. Akazaliwa hivyo tu, akawa mwana, lakini alikuwa mwana wa Mungu, hakuwa mwana wa mwanadamu. Na Yesu alipokuja akateswa, akamwaga damu Kalvari, alimwagwa tupate uzima, aturudishe tuwe pamoja na Mungu. Hayo yote sikatai, tunayo. Yesu akatupea uzima. Sasa injili iko hapa sasa, tuingie kwa kuhubiri. Mstari wa 5 unasema nini? Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ule Yesu ameni uzima na ni nuru. Yesu majina yake anayo: Simba wa Juda, nuru ya dunia, mkate wa uzima, maji ya uzima, Yesu ana majina yote. Maana hizo vitu zote ni yeye anapeanga mtu. Sasa tunakuja kwa nuru sasa. Mstari wa 5 unasema nini? Na hapo ndio injili iko. Nayo nuru yang'aa gizani, wala alikuiweza. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza alikuiweza. Mtazamaji, ukinisikiza tu, nyumba yako iko na giza, kwako kuna stima ama taa. Ukiingia hiyo nyumba bila mwangaza ni giza. Ukiwakisha tu stima unashindwa giza imeenda wapi. Yesu Kristo akiingia ndani ya mtu kama vile ameingia ndani yetu, analetanga mwangaza. Swali langu kwako ni hili. Hii injili naweza kuhubiri uniambie ni ya mtu hajaokoka. Hata wenye tumeokoka tunahitaji sana. Ni nini katika maisha yako mwana wa Mungu anafaa kuiangazia? Maisha ya Mkristo kuna kukaa chini na kujiangalia. Niwaambie kitu, kuna maandiko husema mateso ya mwenye haki ni mengi, bali Bwana humkomboa na yote. Sikatai kuna shida, sikatai kuna mihangaiko, sikatai katika maisha haya hakuna uzuri, lakini nikuambie hivi, wewe mwanadamu, wewe mtu wa Mungu, wewe ndada, wewe ndugu, wewe baba, wewe mami, my brother, my sister, ndani ya Yesu, watoto wangu wale mnaweza kuniita mami, na kufunza leo, angalia katika maisha yako uone ni hali gani, ni pande gani ati ya maisha yako kunahitaji mwana wa Mungu akuangazie. Hali ni nyingi. Unaweza kuwa we umeokoka, unapenda Mungu, lakini ugonjwa umekukalia. Hakuna jambo ngumu linalomshinda Yesu. Magonjwa anaponya, kama vile nimeimba kwa wimbo. Hii wimbo si kuimba tu. Nilikuwa katika hali ngumu, nikimulilia Mungu, nikimuuliza Bwana, nimekupenda, umenipenda, lakini maisha yangu haiendi vizuri. Ni nini Bwana imetendeka? Ni wapi sijatenda vile unataka? Ni nini sijatenda? Bwana, nikamwimbia, nikasikia ndani yangu wimbo ukiimba, hakuna jambo ngumu linalo kushinda Bwana. Nikamwambia Bwana, hakuna jambo ngumu linalo kushinda. Ni nini katika maisha yako imeleta giza? Angalia sehemu moja, kaa chini, chukua kioo yako ya kiroho, jiangalie, jiulize, sema Bwana, nahitaji laini hii mwangaza. Mwangaza ni kama nini? Unaweza kuwa unangojea Mungu kwa uponyaji na umuombe Mungu akuambie ningojee, hapo uko na mwangaza. Unaweza kuwa unangojea Mungu katika maisha yako, umefinyika na maisha. Omba Mungu, mwambie ingilia hapa, akwambie ningojee, nitakukomboa. Hapo kuna mwangaza. Na niwaambie kitu kingine. Saa zingine kama wanadamu naweza kukaa chini uchoke tu na maisha. Useme woi, ikiwa ni kuomba nimeomba, ikiwa ni kufunga nimefunga sana. Uimbe kama huyo mwimbaji dadangu, na hujapata majibu. Nikwambie kitu. Neno la Mungu limesema hakuna kitu kilifanyika pasipo Yesu. Kwa hivyo unahitaji kualika Yesu ndani ya hali yako. Hapa siongelei wokovu. Unahitaji kualika Yesu kwa hiyo ndoa inakusumbua. Unahitaji kualika Yesu katika matatizo yako. Unahitaji kualika Yesu Katika watoto wako. Unahitaji kualika Yesu katika huduma yako, iwe wewe ni mchungaji, uwe wewe ni mduma, uwe wewe ni asha, wewe uwe ni chochote katika nyumba ya Mungu, hata kwa utoaji unafaa kualika Yesu, umuulize Yesu, nimetoa na nisipati jibu, ni kwa nini baba yangu? Niangazie katika upande huu ambao sijakuona. Na ukimwambia hivyo ataingia. Kuna watu wazuri sana. Unasikia mtu ameketi chini anasema, Mungu, nimechoka na hii maisha. Hapo unenena unjaenda kwa Mungu. Kuna kuenda unaketi chini vile nimeketi, unaenda miguuni, unainama, unamwambia Bwana, mpaka lini nitakaa katika hali hii? Na kuhitaji ingilia kati, leta mwangaza katika maisha yangu. Ni kweli nimeokoka, ni kweli nakupenda, hii hali yangu imenisumbua sana. Tumuite Yesu aingie katika maisha yetu, maana neno limesema pasipo yeye. Namba 3 inasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote. Kwa hivyo hatuna njia ingine ya kufanya kitu pasipo Yesu Kristo. Hakuna kitu kitatendeka pasipo Yesu Kristo. Hakuna ugonjwa unaweza kuponywa pasipo Yesu Kristo. Hakuna ukombozi unaweza kufanyika ndani ya maisha ya mtu pasipo Yesu Kristo. Hakuna kitu chochote. Tumuite Yesu katika maisha yetu, tumuite Yesu katika anja zetu. Ni kweli tulimuita akatuokoa, lakini maisha yetu unakuta yako na shida. Nimesema maisha ya mwanadamu ni lazima yawe na kitu tu ambao kinakusukuma kwenda kwa Mungu, lakini kuna kuita Mungu, kumwambia Yesu Kristo, ingia ndani yangu, mulika njia zangu, nisaidie Bwana, chunguza moyo wangu, unisaidie. Yesu Kristo, mimi ni mwenye dhambi, namwambia nisamee babangu, namwambia hivyo, namwambia mimi ni mwenye dhambi. Wewe ndio ninaongelesha, unajisemea vile nasema, na Mungu atakusaidia. Kwa hivyo siku ya leo tujue Yesu Kristo, ukimuita ndani yako, ukimpea mambo yako, ukimkaribisha kwa vitu zako, ukimuita kwa umama wako, utaimarika. Ukimuita kazini, atakuimarisha na atakurehemesha. Ukimuita kwa watoto wako, ukimuita kwa unduma, atakuangazia. Kwa hivyo siku ya leo nataka kwenda kuomba na wewe. Hii neno ina njia mbili. Unaweza kuwa hujaokoka ama usome hii maandiko. Soma uambie Mungu, hapo mwanzo neno, naye neno alikuweko na Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ni Yesu Kristo huyo, juu yeye ndiye neno. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kitu kilifanyika. Waambie Yesu, najua siwezi lolote bila wewe, kuja unisaidie. Mwambie, najua Yesu, neno lako linaniambia pasipo wewe hakuna kitu kilifanyika, na ninaamini ya kwamba leo hakuna kitu kitafanyika katika maisha yangu pasipo wewe. Kuja unisaidie, uliniokoa, kuja unisaidie katika maisha yangu, kuja unisaidie kwa udhaifu wangu, kuja unisaidie kwa wikine zangu zile nimelemewa. Mwanadamu amejaa tu shida, mwanadamu amejaa mashida, mwanadamu amejaa maudhaifu. Umwambie ingia ndani yangu, mulika, mulika, mulika na hiyo nuru. Umwambie neno lako, mstari wa kwanza, Yohana 1 mstari wa 5 unasema hivi, nayo nuru ya angaza yang'aa. Kung'aa ni kitu kimeachiliwa. Vile unaniona nakaa kwa mwangaza, nimewakisha stima ani mchana, hiyo mwangaza imemulika hivyo. Yesu aingie ndani yako, afukuze magonjwa, afukuze umaskini, afukuze chochote ambao si chake. Mwambie mwana wa Mungu, ingia ndani yangu. Ni kweli uliniokoa, nimekuita tena.
Angaza njia zangu. Tuko na manyumba zetu. Wakati mwingi tunaoshaosha sitting room, jikoni, bedroom unaosha huko mbele, uingii ufunguni. Na inafika mahali wewe kama mwenye nyumba unasema leo nataka kufanya thorough cleaning. Thorough cleaning ni ile unatoa kila kitu ufunguni. Unasema leo nataka kutoa dust, nataka kutoa huku kwa masili uchafu, nataka kutoa kwa madirisha. Hivyo ndivyo hata kama sisi ni wanadamu, kama vile wanadamu sisi tunafaa kukaa katika maisha yetu. Tunamwalika mwana wa Mungu aingie ndani kila sehemu yote ya maisha yetu, aweze kubadilisha hali, aweze kutuangalia ni wapi hatujafikia, atuoshe, atung'arishe, atuimarishe. Kwa hivyo neno la Mungu leo, mtazamaji, ikugeuze. Najua umeokoka, unaweza kuniambia hii ni ya watu wameokoka, ya watu hawajaokoka. Lakini neno la Mungu ina maana nyingi kulingana na vile Roho wa Mungu atakufunulia. Kwa hivyo wewe mtazamaji ambaye umeona video hii, jichunguze na waone ni wapi mwana wa Mungu anafaa kuingia katika maisha yako akumulikie, ili uliye na wao waone Mungu wako. Mateso ni ya muda tu, majaribu ni ya muda tu, lakini Yesu akikuokoa, akikukomboa na hali, hali hairudingi. Nimekuimbia hiyo wimbo, ni mimi niliimba. Hakuna jambo linalomshinda Bwana, Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo wewe mtazamaji, unahitaji kuangaziwa na Yesu ndani ya maisha yako. Unahitaji kualika Yesu tena. Maandiko ingine nimeisoma ikaniambia walimletea kipofu mwenye hana macho. Yesu akamunguza. Alipomunguza akaulizwa na Yesu, unaona nini? Akamwambia naona watu kama miti. Yesu Kristo tena akamunguza tena. Akamunguza, akasema sasa anaona vitu wazi wazi. Katika wokovu huu kuna mambo tunahitaji Yesu anguze katika maisha yetu, tuone vitu wazi wazi. Kuna kitu Mungu ametenda lakini hakijatokea vizuri. Ikiwa hakijatokea, mwambie Yesu, nataka kuona katika hii hali sawa sawa. Hata kama ni hali ukiwa nayo ndani, Yesu akiwa ndani yako, utasikianga amani. Ni kweli hali ni ngumu, na hiyo ndio inaitangwa neema ya Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu. Ndio maana tunahitaji Mungu, tunahitaji kuangaziwa. Yesu Kristo vile aliingia ndani yetu, wacha akaangazie maisha yako, wacha akayaangazie kila laini, na utukufu wake ukaonekane ndani yako. Kwa leo nimekuletea hiyo neno, inatoka Yohana 1 mstari wa 1 mpaka wa 5. Tujue hivi, mambo yote tunaotaka yatafanyika through Jesus Christ, the Son of Living God. Na hakuna kitu, iwe ni uponyaji, iwe ni nini unataka, ni kwa jina la Yesu Kristo tu. Mwambie Yesu na atatenda. Wewe ambao hujaokoka, sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Siku ya leo ninajua ya kwamba ulisulubiwa msalabani, ukafa, ukazikwa, siku ya tatu ukatoka kwa wafu, na wewe ndiyo Bwana. Leo nimekupokea, uingie ndani ya roho yangu, uniokoe. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. E Yesu, nimekupokea, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Nitakutumikia, nibariki tu na baraka zako na nitakutumikia. Nijaze na Roho wako aniongoze. Na ni kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Wewe ambao umeokoka, umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Ikiwa yamepita, sasa ni mapya. Chukua hatua ya imani.
Enda kanisani ambao Yesu atakuongoza na Roho wake, kanisa ambao inakemea dhambi. Maana dhambi ndio hiyo tu Yesu alifia Kalvari na ndiye amekusamea. Usirudi tena kutenda dhambi. Na ukijikuta umesukuswa sukuswa, umejikuta umetenda dhambi, umekosea, ambia Yesu nisamee tena, ni cleanse, na uendelee vizuri ndani ya wokovu. Wokovu ni hatua tu tumeanza, vile nimekupikisha toba. Kaa ndani ya Mungu, soma neno la Mungu na omba. Roho wa Yesu alipeanwa atusaidie, asaidie kanisa. Kwa hivyo kwa leo umeokoka, chukua hatua ya kutembea ndani ya Mungu. Barikiwa sana. Wacha niwaombee wenye mmeokoka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa hao ambao wameokoka. Bwana wa neema, wasamee, waongoze katika njia zako, wapokelee tu ni wanao. Asante Bwana, wasimamishe Roho wa Bwana. Asante kwa kuokovu, wasaidie katika kila jambo, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na kuamini, amen. Naenda kuomba kutumia hii neno ambao nimesoma hapa. Ikiwa kuna kitu chochote kiko ndani yako ambao kimeleta giza katika maisha yako, kikaondoke katika jina la Yesu Kristo. Na ninaomba chukua imani, tuombe pamoja na wewe. Ni wakati wa maombi, tukaulize nguvu za Mungu zikaingie ndani yako, siondoe kila giza katika maisha yako, na kuanzia leo utaona ukuu wa Mungu ndani yako. Tuombe na tuamini. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme. Asante Yesu kwa neno lako lilio Yohana 1 mstari wa 5. Nuru ilipoingia ndani, giza alikuiliweza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeumbilia watu wako, nasimama kinyume na kila ufalme wote wa giza ndani ya maisha yao, iwe ni magonjwa, iwe ni kutojielewa, iwe ni kusukumwa na dhambi, iwe ni nini ndani ya mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninashika mateka kila utawala wa giza ndani ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto kwa anga zao, mali yoyote atatazama, ninaachilia moto wa Mungu, ninavunja vunja na katakata minyororo ya dhambi, na katakata minyororo ya magonjwa, na katakata minyororo zote, kila hali zote na maroho mnafinyilia watu wa Mungu kupitia nguvu za giza, ninawavunja siku ya leo, ninawakatakata, ninawasambaratisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kuanzia leo, Bwana wa majeshi, giza likatoke ndani yao, mwangaza uingie ndani yao, maana Yesu ni Bwana wa nuru. Katika jina lako takatifu Yesu, siku ya leo kila minyororo ikaanguke, kila utawala wa giza ukaanguke, kila alama ya shetani ikafutwe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na achilia moto wa Roho Mtakatifu wa Mungu na nguvu na uwezo na mamlaka ya Yesu Kristo. Kuanzia leo chaini zote zikavunguke katika jina la Yesu Kristo, na mwangaza wa Roho wa Yesu ukawe juu yako, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na kuamini. Sema amen. Na vile umesema amen, iwe pati yako, ingie ndani yako in Jesus mighty name. Asante kwa wakati huu. Bwana wa neema wabariki, Bwana wa neema washindanie, Bwana wa neema akawasimamishe mchana na leo. Mbarikiwe, mbarikiwe na mjue Bwana Yesu anawapenda sana. Asante, asante, asante. Kwa heri kwa sasa. Tukutane katika video ingine. Amen, amen.